Haya. Leta mafuta. Baba, ninaomba akaone utukufu wako. Mfungulie aone utukufu wako wa sasa wa mahali hapa. Utukufu wako wa sasa wa mahali hapa. Akaone. Namfungulia macho akaone yote, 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 yote. Ninaomba usimfiche yale ambayo ni mapenzi yako ayaone. Yes. Baba, nakushukuru. Amen. Haya. Nataka nigae zawadi. Leta mic, leta mic. Leta mic. Leta mic. Unaona? Unaona? Unaona?
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Unaona? Unaniona nimevaa nini? Sema, sema, sema.
Umevaa nguo nyeupe unawaka moto.
Nguo
Nyeupe unawaka moto.
zinawaka moto. Kichwani kwangu naona nini juu?
Umevalishwa hivi taji.
Kinafanya nini unavyokiona?
Kinazunguka kinasimama hivi. Kinazunguka kinasimama hivi kina
Kimesimama? Nataka niwape zawadi. Ha, simama, simameni. Sasa ukiwaangalia wana nini? Waangalie wote. Waangalie. Huku hawa, unaona nini? Unaona nini?
au mbele huko. Wako hawana vitu vya wako weupe kabisa, hawajashikiliwa na kitu chochote.
Wamefunguliwa lakini hawana walichokishika. Sawa. Wamefunguliwa lakini hawana walichokishika. Haya. Waangalie alafu taniambia unaona nini, sawa?
Ndio.
Leo ni Jumapili ya zawadi. Baba, nakushukuru sana. Asante. Nakushukuru sana. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Wa kike, wa kiume, watoto na wazee. Wote walio kwenye hii nyumba. Baba, asante. Amen. Fungua macho. Mpe mic. Mpe mic, mpe mic. Mpe mic. Haya, waangalie sasa hivi.
Kila mtu kashika kitu. Kila mtu kashika kitu. Ameshika kitu.
Ameshika kitu.
Kwani sasa kwa nini vinatofautiana? Vinatofautiana.
Vinatofautiana? Vinatofautiana. Waangalie watoto, na watoto nao vipi?
Kila mtu kashika kitu.
Na watoto wote wamebeba?
Kila mtu wote amebeba.
Lakini wengi wanapenda zawadi za mwilini. Hicho ulichokishika ukienda nacho mahali popote. Mahali popote. Mahali popote. Mahali popote. Wana bendi hao, hebu angalia.
Wote wameshika. Wote leo wameshika wote.
Wote wameshika.
Wote na wako weupe kabisa, hawajashikiliwa na chochote. Leo wapo weupe kabisa, hawajashikiliwa na chochote. Hawajashikiliwa na chochote ila tu vitu walivyobeba basi.
Wamebeba tu vitu. Umeona? Okay. Kwa nini tunashindwa kuviongelea hivi? Kwa sababu watu wengi wako mwilini, hawapo rohoni. Mambo ya rohoni hutambulika kwa roho, huonekana kwa roho. Hapa anapoongea hapo, unaona anapoongea hapo? Unaona anapoongea? Unaona anapoongea? Unajua kwa nini analia? Kuna wengine hawa hata hivyo anapoongea yani anaona chochote tumeshika nini? Yaani haelewi. Haelewi. Na ndio maana ni ngumu sana kuvielezea hivi vitu. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Hamnielewi lakini mtanielewa siku. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Anasema thamani zinatofautiana. Kwa nini? Level za ushirika. Level za ushirika. Level za ushirika. Level za ushirika. Ni juma ngapi leo? Jumapili ya nini? Ya zawadi. Sawa? Sawa.
Wasiviache. Wasiviache.
Wasiviache. Na kuhakikishia kuna wengine ambao hawajavipokea kwa imani wataviacha. Unajua, ukiona unafanikiwa usidhani kwa nguvu zako, eh? Ukiona umeinuliwa huko kazini kwako sehemu usidhani kwa nguvu zako. Na ukiona umeshushwa usishangae. Ukiona umeinuliwa usishangae. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Wengi unawaambia barikiwa sana, barikiwa, barikiwa kwa jina la Yesu, barikiwa. Kazoea. Ulipozoea huwezi jua kama umebarikiwa. Huwezi jua. Huwezi jua. Huwezi jua. Namshukuru sana Mungu kumweka muonaji miongoni mwenu. Muonaji miongoni mwenu, mimi siwezi ongea ninachokiona. Nikisema niongee ninachokiona, tutabaki tunaangaliana, hautaelewa. Lakini miongoni mwenu akiona mtaelewa. Akiona mtaelewa. Natamani siku moja ningekuchukua alafu nakupeleka kwenye sehemu mbalimbali, naambia angalia unaona nini. Kila mtu kapewa zawadi, kaishika mkononi. Mwingine anasema
Umepewa toka lini? Umepewa toka lini?
Nimepewa toka lini? Waambie nini? Nini? Mpe mic aseme. Ana kila kitu anakishangaa.
Umepewa siku nyingi, ila sisi tulikuwa hatuwezi kupokea kwa sababu tuna vifungo. Kumbe wewe umepewa siku nyingi wewe. Umepewa siku nyingi. Ulikuwa na shida kutupa kwa sababu tulikuwa tuna vifungo vingi.
Haya. Haya. Kuna mtu ananiona mimi ni Pastor Myamba. Kuna mtu ananiita mimi ni Emmanuel Myamba. Yote ni majina yangu, sikatai. Kuna mtu ananiona mimi ni Pastor Myamba. Kuna mwingine ananiona mimi ni Emmanuel Myamba. Kuna mwingine ananiona mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuna mwingine anaona mimi ni kuhani wa Mungu aliye juu. Kuna kila mtu na atakavyoniona na ndivyo atakavyopokea.
Amen.
Sawa sawa, eh?
Amen.
Vile utakavyoniona ndivyo utakavyofanya nini?
Pokea.
Utakavyopokea. Sawa sawa, eh?
Amen.
Mimi unajua huwa nashindoka kuelewa. Kuna lugha watu wanaongea najiuliza wanaelewa? Mitandaoni humo ukiongea kidogo anasema mchungaji unajiinua sana, unajiinua. Hizo ni za Mungu sio za kwako. Hivi watu wanaelewa mahusiano ya mtumishi wa Mungu na Mungu? Wanaelewa? Wanaelewa? Watu wanaelewa? Mpaka nakaaga nasoma muda mwingine kwenye mitandao nachoka, yani nasema kizazi cha giza hakioni mambo ya nuruni, kinaona giza tupu. Ukimwambia mtu nakubariki, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Yeye ni nani mpaka abariki? Anayebariki ni Mungu. Unauliza ni kizazi cha giza kiasi gani kisichoelewa mahusiano ya mtumishi wa Mungu na Mungu? Ni kizazi cha giza ambacho kitashindwa kupokea baraka kwa sababu unamwona mchungaji yuko mbali na Mungu kama watu wengine, ni ngumu kupokea baraka kutoka kwake. Yeye ni nani? Anajiinua. Yeye ni nani? Anajiona yeye ni Mungu. Ni ujinga, kizazi cha giza kisichoelewa Mungu anawaheshimu vipi watumishi wake. Mahusiano ya mtumishi wa Mungu na Mungu yakoje? Anauliza umepata lini wewe? Ni swali mimi nalielewa, lakini wewe unaweza usielewe. Kwa sababu gani? Nilicho nacho ndicho nilichotoa. Nilicho nacho ndicho nilichotoa. Kila tunapokutana nikikwambia barikiwa, huwa ni kuzidaka, lakini kwa sababu ni kizazi ambacho akioni kwa, yani kama kizazi hiki kingekuwa kinaona macho rohoni, na kuambia sisi watumishi wa Mungu wale wachache wa ukweli Tungekuwa tunakimbizwa muda wote. Tukifika mtu anakuja, naomba nibariki, naomba nibariki, naomba nibariki. Lakini kwa sababu hakioni. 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 Mtu anakuja anakuambia, nilijua ni muigizaji, kumbe ni mchungaji. Umeishia kuona hapo tu. Sio mchungaji tu. Sio mchungaji tu. Ungeona na vingine ndio ungeelewa ya kwamba ni mchungaji katika mahusiano yapi. Wangapi mnanielewa? Mnanielewa vizuri eh?
Amen.
Mnanielewa vizuri eh?
Amen.
Sikia nikwambie. Kwani Isaka alikuwa anambariki Yakobo? Yeye ni Mungu. Eh? Yeye ni Mungu. Mbona alipoitwa akasema njoo nikubariki? Mimi nina sehemu ya baraka ambazo nikikutamkia ni Mungu anaenda kuzifanya, lakini ni sehemu yangu. Ndio maana nauliza wewe umepata lini? Nilichokijua, nilichokiachilia ni sehemu yangu. Niwaambia Baba asante kwa maana unawapa. Pap kinakuja. Ukiwa mwilini ni rahisi kuvisahau hapo hapo. Hapo hapo. Ukiwa rohoni unaondoka navyo, unaenda kuvitumia kwenye ndoa yako, unaondoka navyo hicho hicho ulichokishikilia unaenda kukitumia kwenye biashara yako, unaenda kukitumia kwenye familia yako, kwenye ulichokishikilia. Hata kama hujapata neema, ukiona katika roho, mwambie tu Bwana Yesu, nakipokea kwa imani, ninaomba ukilinde kwa damu yako, kiwe cha kwangu, kinisaidie hii zawadi ya nguvu hii, inisaidie napoenda na napotoka, ni neema. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Sawa, ni swali la kimsingi. Liulize tu waelewe, wasikie. Nimekuruhusu, liulize wasikie. Mnataka kusikia hicho niuliza? Haya. Sema umeniuliza nini?
Mimi namuuliza baba, Sinza wanabakisha malaika hao na wanakaa huku na kule, wengine wote anakuja nao. Kwa nini asiwaache kula anakuja nao? Mimi ndo nataka kujua. Nilikuwa natamani nimuulize siku nyingi. Akishuka tu anashuka nao siku nilizoenda sasa. Nataka niambie kwa sababu gani wapo muda wote na ukija wanaongezeka.
Alafu huku asante. Hapa ni makao makuu.
Amen.
Na ndio maana sio kwamba wale hawahudumiwi, ila wawili wanabaki kwa ajili ya ulinzi wa anga. Ulinzi wa anga, lakini wengine ni kwa ajili ya operation. Kwa lazima huku wabaki kwa sababu hapa ni makao makuu. Makao makuu.
Amen.
Mahali ambapo moyo wa Mungu na moyo wangu vimeatamiwa hapa.
Amen.
Kanisa lolote litakaloanzisha litaanzia hapa.
Amen.
Kanisa lolote likianzishwa litaanzia wapi?
Hapa.
Hapa. Maana yake ni nini? Maana yake nini? Nitakujibu ya mwisho, zipo nyingi. Kila atakaye kuja hapa kutoka kanisa lolote Tanzania na dunia yote HVC, akija hapa ataona tofauti.
Amen.
Nimekujibu sawa? Umeridhika eh? Yeah. Wote wanaanzia hapa.
Amen.
Hapa bado ni makao makuu.
Amen.
Heshima mahali hapa ndipo tulipoanza.
Amen.
Uwekezaji wa kimungu wa mahali hapa ulikuwa mkubwa, ndio umezaa kule.
Amen.
Kwa hiyo uwekezaji bado uko hapa mkubwa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Na ndio maana ukuta hapa nashangaaga sana. Cha ajabu huwa nashangaa sana. Huwa nacheka sana nikiwa naendesha peke yangu. Kuna baadhi ya watu hapa huwa wanaona kama baba Mbutu ametuacha. Naomba leo nicheke mbele yenu. Maana wanacheka kwenye gari, leo nicheke. Sikia nikwambie, hata niende nikakae sehemu nyingine mwezi mzima nisikanyage hapa. Kwa taarifa yako, hapa ndio source.
Amen.
Hapa ndio chanzo. Sawa sawa.
Amen.
Hapa ndio chanzo.
Chanzo.
Na ndio maana sehemu yoyote itaitwa tawi. Sehemu yoyote itaitwa tawi. Yaani hata kama tutakuwa tuna HVC Ulaya, bado litaitwa tawi.
Yes.
Hata likawa juu ya ghorofa kubwa, bado litaitwa ni nini?
Tawi.
Tawi. Kwa sababu hapa ndio chanzo.
Amen.
Hapa ndio chanzo.
Amen.
Hapa ndio chanzo.
Amen.
Kwa nguvu ya kuhudumu itabaki kuwa ile ile, lakini idadi ya watendakazi kama hawa mnaowaona katika roho, watendakazi wengi wanabaki hapa. Ndio maana hapa panaitwa dwelling place.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho panaitwa mahali pa utulivu, palipotulia.
Amen.
Watulie hapa. Juzi niliwaambia nikaambia hivi, ukija hapa, niliongea hili mbona juzi, lakini kwa parable, kwa parable. Parable ni nini? Nikaambia hivi, mfano unaenda sehemu nyingine, lakini nikasema tofauti ya huko, hapa ukija hata usiku, mnakumbuka niwaambia hapa? Niwaambia hata ukija usiku utakuta unahudumiwa, au mmesahau? Mmekumbuka eh? Kwa hiyo lazima uelewe ni nini kinaendelea katika roho. Ni nini kinaendelea katika roho? Wewe unaliona hili ni kanisa dogo eh? Hii ni kanisa kubwa sana kwa taarifa yako katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Usiliangalie jengo, hili ni kanisa kubwa sana.
Amen.
Na nakwambia sikiliza, kutokea hapa, kutokea hapa, kutokea hapa mimi ninavyokuambia, taifa litabarikiwa kutokea hapa.
Amen.
Kutokea hapa watu watainuka. Watu watainuka kutokea hapa.
Amen. Amen. Amen.
Natamani sana kama watu wote wangekuwa wanaona jinsi ninavyofanya kazi, mngekuwa mnampa Mungu tukufu.
Amen.
Kwa sababu mimi sifanyi kazi yote kwa kweli hapa. Nikiwaambia nafanya kazi yote nitakuwa mwongo. Raha ya mtihani ujibu mwenyewe. Sawa?
Amen.
Raha ya mtihani ujibu Siwezi nikasema nafanya kazi wakati majibu yote naambiwa.
mwenyewe.
Ndio nitajivunia kwamba nafanya kazi.
Hapana.
Hivi nitajivunia nguvu za Mungu wakati ni za Mungu eh? Sio zangu. Mimi natumika hapa, yaani nasikiliza moja, naandika moja. Hivi ni kweli nitajikuna kichwa?
Hapana.
Moja naandika nini?
Moja.
Mbili naandika nini?
Mbili.
No worry. Sio na wasiwasi.
Amen. Amen.
Usiwe na wasiwasi. Jamani, mimi nilitoa zawadi ya soda juzi. Mnakumbuka nilitoa zawadi ya soda?
Amen.
Mlishakunywa?
Ndiyo.
Baada ya kunywa, sidhani hata kama kuna tumbo limebakiza ile soda. Sawa sawa. Ilishaisha na ilishapotea, na wengine mlishakunywa nyingine kama zile 10. Lakini nahakikishia zawadi niliyowapa leo.
Yes.
Hii zawadi niliyowapa leo.
Amen. Amen.
Tofauti kabisa, barikiwe sana.
Amen.
Tofauti na ile soda niliyokupa.
Amen.
Tofauti kabisa na ile soda niliyokupa.
Amen.
Hii utaiona. Aje mmoja. Ehe, unamwona na nini?
Ana kitu kashikilia. Ana kitu kashikilia kinang'asa.
Anashikilia kitu kinang'aa sana.
Kinang'asa.
Sawa eh?
Kumate.
Kwani wewe unaona umeshika kitu? Unaona uko sawa eh? Lakini katika ulimwengu wa roho umeshika kitu Kinang'aa. Sawa sawa, eh? Mimi nitakiona na mwingine atakiona, lakini wewe kama haujakiona amini. Sawa sawa? Umeelewa? Umeelewa? Wewe hujakiona kwa sababu kuona ni karama, ni kitu Mungu anakiweka ndani, sawa? Ni karama, sio lazima kila mtu aone, sawa? Na ndio maana hatuongeagi kwa sababu ukianza kusema unaona nyota hii, wapendwa pigeni makofi kwa ajili ya nyota hii, kesho watu hawaji. Kwa sababu haoni, anapigishwa makofi kwenye kitu ambacho hafanyi nini. Kwa hiyo hatuongei, tunasema tupige makofi tena kwa Bwana, lakini wewe unaielekezea kwenye kile kitu. Si kama naelewa?
Amen.
Haya ni mambo ya kikuhani sasa huko. Haya ni mambo ya kikuhani. Haya ni mambo ya kikuhani. Haya ni mambo ya kikuhani. Sasa umemwona wewe? Umemwona wewe?
Ndio.
Sasa huyu akija kwangu ni rahisi sana kuona barikiwa. Sawa. Haya. Njoo, njoo, njoo miayo. Simama. Haya, njoo. Njoo. Hapa. Mwangalie. Haya. Naomba aseme barikiwa afu uone atapokea nini. Tuone kama atapokea kitu. Tuseme. Kwa sababu wengi huwa mnatia moyo na barikiwa zile za wauza nyanya. Barikiwa sana, barikiwa. Haya. Mwambie barikiwa sana. Wacheka nini? Mwangalie ambaki na nini? Mwangalie mkononi. Mwangalie.
Kama kina cha kwake kingine katoa. Kama kina cha kwake ulichompa na yeye katoa.
Kafanyaje?
Ulichompa na yeye katoa.
Katoa.
Na yeye ana cha kwake.
Ametoa cha kwake. Kwa hana. Hana. Katoa. Yeye yupo. Mwangalie ana nini? Haki ya Mungu, mambo. Unaweza kucheka sana. Anaambia mwambie amrudishie kitu chake, utaondoka mtupu. Ambia mapunda amrudishie. Katoa. Haki ya Mungu. Anyway. Haya. Huyu ana vingapi? Huyu kampa. Watu wataacha kuongea. Watu wataacha kusema barikiwa. Sikiliza. Nataka kuna kitu nataka niwafundishe. Tulieni. Tulieni, usifanye chochote. Tulia, tulia kwanza. Tulia kwanza. Kuna kitu nawafundisha, tulia. Haya, angalia, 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 angalia. Mimi nawaambia, sawa? Barikiwa sana. Nini? Anao vitatu. Haya, mimi je?
Unavyo.
Nyinyi hamnielewi hili somo. Hamuelewi. Mmeelewa? Sikiliza, Biblia inasema mkubwa atambariki nani? Mdogo. Huna vyanzo.
Ukitoa unatoa cha kwako. Lakini mimi naweza angalia. Yes, angalia. Mwangalia na vingapi? Vitatu. Angalia. Ah. Barikiwa, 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 barikiwa. Ana vingapi? Eh?
Havina idadi.
Eh?
Havina idadi.
Havina?
Idadi.
Havina?
Idadi.
Umeelewa? Au somo halieleweki?
Amen.
Wewe unasema Mungu akubariki. Mwambie tu Mungu afanye nini? Naomba Mungu afanye nini? Usiseme barikiwa, unatoa. Anayebariki ni mtumishi. Ninavyopiga barikiwa. Mnaelewa? Mnaelewa somo? Ili nasema hivyo kwa sababu gani? Hili huwezi ukasema ndio somo. Kiutaratibu somo lazima liwe lina mistari na lakini hizi ni action za mbinguni. Nashangaa mtu mwenyewe hana kitu, anabaki barikiwa sana, barikiwa sana. Kuna wengine huyu sasa hivi sawa. Sasa hivi si unaona anasema okay, tufanye kitu kimoja sawa. Si umeona alikuwa anasema barikiwa eh? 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 Tufanye hivi. Huyu alishasema barikiwa. Kenda kwa huyu. Sawa sawa eh? Aha. Utarudishiwa. Utarudishiwa. Usijali baba, asante. Kuna nini? Eh?
Anavyo.
Anavyo. Haya, angalia. Baba, ninavichukua kwa muda, nitavirejesha. Amen. Angalia. Eh? Amna. Amna eh? Eh? Alichukua. Ah, sasa sikia.
Kabaki na cha huyu anacho.
Kabaki na cha huyu.
Yako umetoa vya huyu anacho.
Anacho. Anapiga makofi, kimebaki cha kwako. Amebakisha cha nani? Anacho eh? Aya, tufanye hivi, anacho kimoja. Sasa tuone kama anaweza kaachilia kingine. Sawa. Sema barikiwa. Sema tu barikiwa. Usione wasiwasi, vitarudi vyote. Sema barikiwa. Kuna chochote kimeongezeka?
Hicho hicho tu anacho kimoja.
Anacho kile kile. Rudia, sema barikiwa, barikiwa, barikiwa. Angalia kuna nini mkononi?
Hamna anacho cha huyu tu amrudi.
Anacho kile kile. Sikiliza, lugha yake ni nini? Huyu alikuwa na kimoja, amebarikiwa kutoka kwenye chanzo. Sawa, kutoka kwenye nini? Akawa nacho kimoja, sawa? Aliposema barikiwa akakitoa akampa huyu. Tufanye huyu ndio muuza nyanya, sawa? Kaja akasema kapokea baraka, barikiwa. Kaenda kwa muuza nyanya wa kwanza akimwambia barikiwa, yule muuza nyanya wa kwanza anaondoka nazo. Wa pili akija akisema barikiwa ni story tu. Sio kama unaelewa. Ni nini? Hana. Hana. Sio kama mnanielewa kanisa? Mnanielewa kanisa? Mnanielewa? Hana. Ila huyu kwa sababu alisema amina amepokea, alipoachilia kwa huyu kimebaki cha huyu. Mimi nimesema nachukua, nimevichukua.
Sema amina kisingeenda.
Na wewe usingesema amina kisingekuja. Ndio maana watu wasema sema amina, sema amina, tuna pump, sema amina ili upokee. Hizi ni kama tokens. Usiposema amina hazikujilii. Si kama mnanielewa? Mnanielewa? Hizi ni kanuni. Kwa wale wanaosemaga amina, amina kila kitu amina, wengine mnaonaga kama wajinga, lakini kumbe mwenzio anahesabu, anahesabu, anahesabu. Zikiwa 1000, zile 1000 zitakusaidia wewe. Siku ukifurahi unamgawia mwenzio, unaambia barikiwa, zinatoka kwako moja zinaenda, zinamsaidia na huyo anafanya nini? Anaenda. Lakini tofauti yake ni kwamba wewe sio chanzo, wewe sio chanzo. Zikiwa 10 ukiziachia zikienda zimefanya nini? Lakini mimi kwa nini nimesema barikiwa, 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 barikiwa? Nimemwambia hesabu, ameshindwa. Ameshindwa kwa sababu gani? Mimi ni chanzo katika ulimwengu wa roho, mimi ni source.
Kwa sababu mimi namwakilisha source, kwa na mimi nakuwa source. Mimi namwakilisha chanzo, kwa na mimi nakuwa chanzo.
Chanzo. Amen.
Wapendwa, hili somo hivi mnaelewa kidogo? Na ndio maana haya mambo mnayapata mbutu tu. Sasa mtu atakaa kimya. Mtu amekufanyia jambo jema sasa, we. Niseme barikiwa, we. Hey! Mwambie hivi, Mungu akubariki. Umeelewa tofauti yake? Mungu afanye nini? Nini maana yake? Unamwombea kwa Mungu, Mungu aachilie. Lakini barikiwa ni neno ambalo unatoa kilichopo kwako unampa. Na ndio maana mimi ninasema barikiwa sana kwa jina la Yesu. Ninaachilia, ni chanzo. Hasa haya mambo usipoelewa ndio unaona kama watu wote ni sawa. Unashangaa mtu anakuja anamdharau mchungaji, anaambia wote tumeokoka bwana, wote tumeokoka. Wewe kama ulivyookoka, Mungu ni wa wote. What are you saying? Unaongea nini wewe? Nani aliyekuambia eti wote tumeokoka, wote tuko level moja? Wewe nikikupa baraka tatu, ukienda ukigawa tatu, yani wewe ni za mahesabu. Ukigawa tatu zinabakia ngapi? Sifuri. Tumeelewana? Labda umwambie Mungu mbariki huyu. Na ndio maana nyinyi hamnielewi. Sikia, Paulo alisema yule aliyekuwa akiomba pale, wakina Petro alimwambiaje? Fedha na dhahabu hatufanye nini? Hatuna. Wakasema tulicho nacho. Come on, mnanielewa? Wakasema tulicho nacho ni hiki. Simama ufanye nini? Uende, kwa sababu ni chanzo. Wale jamani, chanzo.
Amen.
Lazima uelewe. Lazima uelewe. Kuna mtu mmoja anaelewa eh? Wapendwa, nawapotezea muda lakini nadhani kuna kitu mnapata. Mnajifunza eh? Mnajifunza eh? Lazima tufundishane kwa mifano muelewe. Leo watu watakuwa makini sana. Maombi anafanya mazoezi kabisa. Mungu akubariki. Kasha kagondo. Ona, ona, muelewe vyanzo vilivyo. Nimemgonga yule, sawa? Nimemgonga yule, nimemgonga. Kaangalie. Ona, ona, ona. Unaona? Unaona, angalia. Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Ukifanya hivi tu vinajaa pa moto na wow.
Vinajaa?
Pa moto na wow.
Pa. Miayo. Sikiliza, sikiliza. Hata siku moja usithubutu kumsema vibaya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Utakufa.
Amen.
Utakufa.
Amen.
Utakufa. Usithubutu hata kuwaza. Ukienda kwenye mitandao nasema wana wa brainwash sweat ili mwe mna kataa ujinga, kataa kusikiza ujinga. Sisi ni vyanzo. Mungu ametuheshimu kama vyanzo vyake. Akitaka kuachilia neema tunatumika sie.
Vitu hapa hapa ilikuwa ibada moja hapa hapa. Wewe ulikuwa upo. Yaani nguvu za Mungu zilishuka tukapata vitu hapa hapa kila mtu. Mimi cha kwangu nilikipoteza hivi hivi na kiona kinaondoka, nikasema mtamwambia rudisha.
Kinaondoka. Yeye mwenyewe anakiona anataka kukidaka hicho. Sikia. Yaani mimi wanakaaga natamani kama watu wafunuliwe. Paulo akawaambia Waefeso, macho ya mioyo yenu yafanye nini? Yatiwe nuru mpate kuona. Mpate kuona.
Kuona.
Ukiona huwezi chukulia vitu kimazoea. Ukiona huwezi kuchukua vitu kimazoea. Mimi nije nyumbani kwako, eti niingie namna hii nyumbani kwako. Niingie namna hii. Asante, nimeingia nyumbani kwako hivi.
Halafu nikaondoka. Eti hiyo nyumba ibaki ya kawaida. Haiwezekani. Mara mwisho nimeenda kushoot sinema, tukakaribishwa kwa kina Moshi, wenyewe hawakuwepo wote wawili. Nimefika pale nikasema hawa nifanyaje? Wakatuandalia na chakula pale tukala kama nyumbani. Yaani tunakula, wametuandalia na chakula, tukala we, tukafurahi tukaondoka. Nyumbani kwao pana corridor fulani hivi. Nikazunguka kwenye ile corridor, pana mlango, nikapita, nikazunguka kwenye ile corridor, nikatua, nikazunguka tena, nikatua. Kaambia Mungu, mahali hapa baraka zizunguke. Hawa watu wametupa chakula, wabarikie, wasikaukiwe chakula.
Amen. Amen.
Wasikaukiwe chakula.
Chakula.
Yaani ndio tulicho nacho. Sasa tutasemaje? Tutasema asante. Asante zinatosha kusema mara moja. Kingine unakiachilia ambacho hamna mwingine anaweza achilia.
Amen.
Sikia, hela anaweza kukupa mtu yote. Baraka hazitolewi kutoka kwa kila mtu.
Amen.
Sikia nikwambie, baraka anatoa mwenye aliyebarikiwa. Kuna vitu naweza nikawafundisha ukasema sio kila mchungaji anayesema barikiwa. Yaani mpaka uwe nazo. Unatoa ulicho nacho, kama hauna huwezi toa.
Nacho.
Tumeelewana wapendwa?
Amen.
Hivi mnanielewa kidogo eh?
Amen.
Mnanielewa kidogo eh? Eh? Anza tunasubiria hizo baraka tubarikiwe. Ndio maana nikikaa hapa nikisema hivi, nafanya maombi ya kufunga ibada. Siku moja nimeenda kwenye kanisa moja, wanapeana zamu za kuahirisha ibada. Yaani wanasema mchungaji huwezi fanya kila kitu peke yako. Wewe unawapa na wengine wao wanaahirisha ibada wanafanya hivi. Nikacheka sana. Nikacheka sana. Nikamwambia kwa hapa anaweza kapanda mtu yote, kwa akaahirisha tu nini ibada. Sikia nikwambie, kama nimekuambia panda hubiri, kama nimekuambia panda hubiri, huoni tu, unatembea kwenye nguvu ya Mungu ya siku hiyo niliyoruhusu mahali hapo inayoendelea. Kwa hata mtu mdogo unayemwona ni wa kawaida, imradi yupo kwenye ratiba yangu kwamba atapanda kusimama kwenye madhabahu, atakisimama hivi akinyosha mkono, mnabarikiwa.
Amen.
Lakini sio eti mchungaji amekaa pale eti mnapokezana kwa zamu, wewe kabariki. Labda mchungaji aseme hivi, nenda katamke baraka, ina maana amemtuma. Kama mimi nilivyotumwa na yeye kafanya nini? Katuma. Kwa tutatumia vyanzo. Kwa sababu mimi ni chanzo kutoka kwenye nini?
Chanzo.
Kwenye chanzo. Na ndio maana Yesu aliwatuma wanafunzi wake akaambia, msibebe chochote, mimi ni chanzo. Akasema hivi, popote mkifika, mkikaribishwa, fufueni wafu, ponyeni wagonjwa, mmepewa bure, toeni bure. Anaongelea chanzo kinachotoka kwenye chanzo.
Yes.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Toeni bure kwa kuwa mmepokea bure, na nyinyi toeni bure.
Bure.
Na ndio maana mimi siwezi nikasema hivi, leta hela nikubariki. Ukiona mtu anakuambia leta hela nikubariki, inamaanisha huyo mtu tayari hana chochote, anakudanganya. Ni lazima mimi nikubariki, halafu wewe ukishapokea zile baraka unashtuliwa, unabeba sadaka unapeleka kwenye chanzo. Kwa hujanunua baraka, umeenda kuachilia sadaka kwenye chanzo, lakini hujanunua baraka. Nikikwambia leta hela ili nikubariki, na maana ninauza chanzo. Haya yote kwenye Biblia yapo. Wale watu walienda wakataka kununua nguvu kwa mitume, wakasema mna shilingi ngapi tuweze kupata hiyo nguvu? Akasema hizi nguvu hazinunuliwi. Hizi nguvu ni za Bwana, zinaachiliwa. Aliyenipa kanipa bure, sawa? Nitatoa bure. Wewe ukishika sadaka ukija kwenye chanzo unajiconnect na chanzo kwa sadaka, kwa sababu ni kanuni, lakini hulipii, ni bure. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hawa watu hawa.
Amen.
Miayo anaweza natokaje? Ui, hadi nacheka. Miayo unacheka sana. Umeponzwa na mfano. Unajuta. Weka mikono hivi. Baba asante. Angalia.
Umemzidishia.
Nimefanyaje?
Umemzidishia.
Nimemzidishia. Chomoka brother, ushazidishiwa.
Amen.
Ukiitwa kwenye mfano wa koka lazima unywe. Ndio maana nimekuzidishia. Kuna mtu anaelewa? Mnaelewa vizuri eh? Kwa tunapokutanaga hivi tunaongea. Watu wana, yani muda mwingine mpaka naangalia nasema habebi chochote. Yupo tu. Namuongelesha naambia ise katika hili utafanikiwa. Hapa nakaa kimya. Yaani anaona kama ni mazungumzo. Sikilizaga, kuhani, nabii aliyebeba baraka hanaga mazungumzo, kila neno ni unabii. Mnanielewa? Kila neno ni nini? Kwa sababu kinywa kimebeba mafuta. Nikisema hivi ese, mwaka huu lazima utainuliwa. Usione kama ni story. Hapa hapa sema amen. Sema amen. Ndio maana kuna vitu vingi vinaendelea. Watu yani ilibidi kama ile somo lingeeleweka hapa wakati ninaongea ninahubiri, madhabahu ingekuwa ina sadaka wakati wote. Mtu anakuja anaweka sadaka anaondoka, anaweka sadaka anaondoka, anaweka sadaka anaondoka. Lakini Mungu afungue macho yetu ya rohoni ili tupate kujua.
Amen.
Watu wengine wanakuja wanabeba kila kitu kinachoachiliwa, wanabeba. Kwa namna hii unakutaka watu wanakusikiliza tu hivi. Vitu vinamwagika, watu wanakusikiliza. Vitu vinamwagika. Yeye unatamani mmoja atakayefunguliwa kwamba hili limenigusa ni la kwangu, abebe sadaka aende chap madhabahuni atupie hapo aondoke. Hamna. Sika nela.
Amen.
Trelala. Weka mikono yako. Kuna zingine tuliziachilia tukazibeba tena. Barikiwa, barikiwa, barikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakiki. Unaonaje?
Hazina idadi. Hazina idadi.
Asile nani? Asante kwa mfano brother, chomoka nazo. Hicho nilichokuachilia, mwingine atauliza ni nini?
Amen.
Nataka nijue matumizi yake. Sikiliza, wewe uwe nacho muda wote. Hicho ni master key, ni master key.
Amen. Amen.
Ikifika mahali unapohitaji ulinzi utapata. Ikifika mahali unapohitaji baraka utabarikiwa. Mahali penye upinzani kinapiga unapita.
Amen. Amen.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Huwa nawaza sana kama watu wangefunguliwa waelewe. Watu wangekuwa wanamiminika makanisani, na ndio maana shetani ameweka wigo watu wasije makanisani. Kanisani ukija ukatangaziwa baraka, huwezi kuwa mtu wa kawaida.
Amen. Amen.
Nyinyi mnaelewa, siku ya kwanza watu walikuwa hapa. Watu walikuwa wamechakaa, wamechoka. Leo hii unawaona watu warembo na mahandsome, unauliza imetokea wapi? Anointing ya kila siku ya baraka inakutakasa.
Amen.
Inakutakasa.
Amen.
Inakutakasa.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
We are the source from the source. Anaelewa? We are the source from the source. Sisi ni vyanzo kutoka kwenye chanzo. Akasema hivi, mmepewa bure, toeni bure.
Bure.
Lazima utoe ulichonacho.
Amen.
Mitume akasema tulichonacho ni hiki, fedha na dhahabu hatuna. Kwa lugha nyingine sio kwamba walikuwa ni maskini, hapana. Walisema hivi, fedha na dhahabu watawapa wenye fedha. Sisi tuna kitu kinacholeta fedha, tunawabariki. Sisi tuna kitu zaidi ya fedha. Yaani lugha nyingine alikuwa anasema hivi, hao wote mnaowaomba hela watawapa hela, hakuna atakayewapa uponyaji.
Kama leo.
Amen.
Hao wote mnaoomba hela watawapa nini?
Hela.
Hela, lakini hawatawapa Uponyaji.
uponyaji.
Lakini tulicho nacho sisi wengine hawana. Kwa jina la Yesu simama, ondoka. Ndio hicho ambacho tunacho sisi ambacho wengine hawana.
Amen.
Ndio maana ya maandiko. Unaposoma maandiko lazima Mungu akupe ufunuo uelewe. Usipoelewa itakuwa shida sana. Itakuwa shida sana. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu abariki sana kwa muda wenu.
Amen.
Nitangaze baraka tena.
Amen.
Nilizitangaza, nataka nitangaze tena.
Amen.
Ninatangaza baraka za kuinuliwa.
Amen.
Upako wa kuinuka juu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Baraka na upako wa kuinuka juu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Ninatangaza baraka za kuheshimika.
Amen.
Kutambulika.
Amen.
Kuthaminiwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, asante kwa neema na rehema.
Amen.
Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
Amen.
Hallelujah. Nilisema mwaka huu ukitaka kuwa maskini umeamua wewe. Lakini katika maono niliona mdogo sana anakuwa mkubwa.
Amen.
Mdogo sana anakuwa mkubwa.
Amen.
Niliona mdogo sana anakuwa mkubwa.
Amen.
Niliona mdogo sana anakuwa
mkubwa.
Maana yake nini? Kuna nguvu ya kuinuliwa.
Amen.
Nguvu ya kufanya nini? Ya kuinuliwa. Usihofu kwa unachokipitia. Ipo nguvu ya kufanya nini? Ya kuinuliwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.